Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Dozi juu ya dozi, eh? Leo kwenye dozi juu ya dozi, kwanza mnijibu tu ndio au hapana. Mnaamini kwenye 50 kwa 50? Haki sawa, mambo ya haki sawa.
Tunaamini.
Mnajibu ni ndio au hapana, Petro?
Tunaamini
Unaamini ama huamini?
Sasa za Juma.
Juma anaamini kasema.
Juma unaamini?
50 kwa 50 naamini.
Siamini hata kidogo.
Uamini, eh? Sasa leo kwenye dozi juu ya dozi tunataka kujadili, je, haki sawa inajenga ama inabomoa wanawake? Sisi wanawake, hii 50 kwa 50 inatujenga ama inatubomoa? Tujadili kwa dakika 5.
Mimi kwa sababu nimeitetea, inatujenga ama inajenga
Inatujenga, yani inawajenga ama inawabomoa wanawake?
jamii,
Unaamini inawajenga? Inawajenga.
inawajenga kwa sababu nikisema inawabomoa, kama vile wao wanajiona wako zaidi ya wanaume, lakini inawajenga kwa kujiamini, kwa sababu ilifikia hatua kipindi cha nyuma, mwanamke katika jamii alikuwa akinyanyasika kwa sababu hathaminiki, kwa sababu ni mama tu wa nyumbani, anakaa anaitwa, ilifikia hatua anaitwa golikipa.
Hathaminiki.
Umeoa mwanamke wako afanye kazi, kazi yake golikipa tu, anakula tu. Lakini walivyopigania 50 kwa 50, imefikia hatua wanapata zile nafasi katika kazi, wanapata nafasi katika uongozi, wanapata nafasi katika kila shughuli ya kijamii. Kwa maana hiyo kwamba hii imewajenga hata wao waondoke katika kunyanyasika kutoka kwa wanaume ambao walikuwa wakiwachukulia kwamba mwanamke ni golikipa. Kwa maana hiyo mimi katika hoja yangu naitetea kwamba imewajenga, na wapo ambao wanaithamini ile nafasi kutomnyanyasa yule mwanaume wake, labda wakati mwingine hana kazi. Wapo namna hiyo, kwa sababu mtu mwingine anasema mimi sina kazi, ni mke wangu angekuwa hana kazi sijui ingekuwaje, lakini sasa hivi tuko vizuri hivi na hivi, na mimi nikipata kazi nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hii imewajenga, lakini inathaminisha katika hilo kwamba wengine haiwabomoi, ingawa katika kila kitu kuna hasi na chanya. Yapo mambo ambayo yanafanyika kwa wale ambao kidogo wanaitumia vibaya ile 50 kwa 50. Mimi nafikiri hoja yangu ni hiyo.
Kwa hiyo 50 kwa 50 inafaa, ila kuna watu tu ambao wanaitumia tofauti na ambavyo.
Inafaa kabisa. Tofauti, akishajiona yeye sasa kila kitu, basi hata mwanaume anakuwa anamdharau.
Petro Mzigo.
Mimi siamini.
Kwa nini?
Siamini.
Tupe
Siwezi nikasema kwamba siipendi, lakini siamini. Ukiangalia kwanza kihistoria, kidini na katika maeneo mengine, 50 kwa 50 imekuwa tunaweza tukasema
Au ndio inazalisha ma feminist?
haijawekwa kama inavyotakiwa. Of course tangu katika masuala ya kidini unaona mwanaume kuna vitu anakuwa ahead kwa mwanamke, lakini vile vile hata kihistoria na mambo mengine mbalimbali. Wa 50 kwa 50, badala ya njia nzuri ambavyo nafikiri ingetakiwa iwekwe, badala ya kuweka 50 kwa 50, hii inachukuliwa ni kumfanya mwanamke awe sawa na mwanaume, kitu ambacho ni ngumu kutokana na sababu pia hata za kibaiolojia, namna ambavyo tumeumbwa hatuwezi kuwa sawa. Lakini pili, kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba ni kuhimiza, badala ya kuhimiza mwanamke amfikie mwanaume, tujitahidi kuhimiza mwanamke atimize majukumu na wajibu wake kama mwanamke, sio atimize majukumu yake
mwanaume.
kama mwanaume. Sio kama umenielewa. Yaani tukiwa tunataka 50 kwa 50, kwa mfano tukija kwenye siasa, ina maana ndo hapo sasa tutakuja kwanza kuondoa viti maalum visiwepo.
Na wenyewe wanataka sasa hivi kwamba mimi nataka nikagombea katika jimbo.
Wanawake waingie kupambana majimboni, umeona.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo hii concept na ndo baadaye inakuja kupelekea kwamba wanawake wanaanza kuhisi wao wanaanza kunyang'anya mpaka haki za wanaume. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba hivi sasa tunaona unyanyasaji mkubwa wa watoto wa kiume.
Yaani watu wa kiume kivipi yani wana
Yani violence kwa wanaume imekuwa, yani violence kwa wanaume
Tetea hoja yako.
pita humo humo.
imekuwa kubwa. Na hii ni kwa sababu ya mwanamke kuona ana nguvu ambayo inapewa backup na 50-50. Kama umenotice, kwa mujibu wa ripoti ya elimu, I mean ya ilifanywa, ile ripoti niliona kwenye jarida la The Chanzo. Takwimu za watoto wa kiume kwenda kuto kwenda shule zimeongezeka, imekuwa ni kubwa. School dropout ya wavulana imekuwa ni kubwa. Unajua kwa sababu gani? Hakuna mtu katika jamii saizi ambaye anamjali mtoto wa kiume.
Lakini mimi naona inasaidia kwa sababu ukiniuliza kwa nini naona inasaidia, Petro, maisha yamebadilika.
Umeona? Hivyo hujasikia saizi kuna kitu kinaitwa men empowerment. Wanaanza tena kumnyanyua mwanaume ili afike
Sikiliza sasa nikwambie, maisha yamebadilika. Of course hamna mtu ambaye hajui kama maisha ni magumu. Juma amezungumza kitu kikubwa sana hapa. Sitetei kwa sababu mimi ni mwanamke, hapana, lakini maisha yamebadilika, maisha yamechange. Ukiwa peke yako, wewe peke yako ndani ya nyumba ndo unazalisha kitu wewe peke yako, na uzalishaji wako wenyewe ni wa muomba Mungu, wa kuomba Mungu hasa hasa zile za hapa na pale, umeingilia huku umetokea huku, ili mradi chakula kisikosekane nyumbani.
Tunaomba Mungu kila asubuhi yani.
Sijui unanielewa? Ikitokea mke wako na yeye amepata kazi, kwa upande mwingine lazima utasema alhamdulillah, mama naye ataleta chochote kitu nyumbani, japokuwa kuna wanaume wenyewe wanakwambia pesa ya mwanamke hautakiwi kuipigia mahesabu na sio ya kwako.
Mnasaidiana. Ni upige mahesabu.
Yani kama wewe ukiwa unaingiza kama ukiwa unaingiza 500,000 kwa mwezi, alafu mimi naingiza 1,000,000 kwa mwezi, ina maana kipato cha familia, kama ukiwa unaingiza 1,000,000 kwa mwezi, mimi 500,000 kwa mwezi, kipato cha
Tunaita kuokoa jahazi.
Kipato cha familia ni 500,000.
familia ni 500,000, lakini kipato cha mwanaume ni deni la 500,000.
500,000.
Kwa sababu natoa 500,000 lazimika nikakope na nyingine tena ili nije nilete
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni namna tu, mimi sidhani kama hii 50-50 inaharibu chochote, ila ni namna tu ambavyo mwanamke mwenyewe anaamua kujishape, kwa sababu ukishakuwa mwanamke wewe tayari kwenye familia wewe tayari ni jicho pale ndani.
nyumbani.
Yeah.
Yaani kuna engo baba hawezi kuziona, lakini wewe kama mama kuna hizo engo lazima uzione, na ikitokea kuna hizo engo uzioni, wewe sasa utakuwa una tatizo personal.
Sasa 50-50 haiko hivyo. Sasa 50-50 haiko hivyo. 50-50 engo ambazo wewe unaziona inataka na mwanaume azione.
Ndo 50-50 hiyo.
Ehe, ndo maana ndo kitu tunachokisema kwamba saizi kitu ambacho kimekaa kwenye vichwa vya wanawake ni kwamba kile kitu ambacho mwanaume anakifanya mwanamke anataka na yeye akifanye katika
Si kwamba wao wana uwezo na yeye akibaini fast.
Hasa hapo tunaangalia upande wa kazi.
ukubwa ule ule, au kila ambacho mwanamke anakifanya mwanamke anataka na mwanaume naye akifanye.
Ngoja nikwambie, zamani
Umeona?
Yaani tukiondoa tu yale mambo ya kibiolojia,
ilikuwa hata kufanyaje, kuweka balbu, ngoja baba aje atakuja kuweka. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, sio lazima baba aje, leta stuli,
kuna
Hapo ndo tunapoharibu sasa.
utapanda utaweka.
50-50,
Unaona eh?
Hapo ndo tunapoharibu sasa.
mimi nafikiri
Yaani unapokuja
Pazia, ngoja baba aje. Sasa hivi unapanda unaweka.
kuna vitu vingine
Sasa tunakuwa tunasaidiana majukumu.
hapo ndo tunapoharibu bwana.
lakini hapo Maria siko na wewe.
Wewe unaingia ndani unakuta mwanamke kaning'inia kwenye studio huko juu.
Kuna vitu vingine
Sasa hapo hiyo nyumba mbona ishakosa heshima tena tayari hapo.
kuna ile hali ya nyumbani, baba bado anatakiwa yeye ndo kichwa. Yaani baba nyumbani yeye ndo aweke balbu, yeye ndo alimelime pale.
Hiyo inaeleweka. Sasa baba umesafiri, kwa hiyo tusubiri hadi urudi uje uweke balbu.
Wapo mafundi utapigia simu, jirani wana
Au tumuite jirani aje atuwekee balbu.
Kuna
mtoto wa kiume pale mtaani, nani mtaalamu wa ufundi fundi, mwita kuwekee. Sasa tena mama wewe uende juu kule tena katika group.
Mama naumwa kwa mfano, mama naumwa. Kuna shida gani baba ukiingia jikoni ukapika?
Pia hiyo haina shida kwa sababu kama unajua kupika utamsaidia mkeo, watoto wale pia.
Watoto wale.
Hiyo haina shida.
Sasa kuna wengine hawataki kufanya vitu kama hivyo.
Lakini sije kwa tabia.
50-50 ati leo kaamka, leo nimechoka mume wangu pika wewe. We, hiyo sio 50-50.
Bwana, kuna mtu anaitwa kwenye mitandao ya kijamii huku amecomment kupitia Instagram page yetu, anasema 50-50 inabomoa sana.
Kuna nyimbo ina
Inabomoa sana wanawake.
Ngoja nifafanua kivipi? Kaishia hapo eh.
Hajaifafanua, amesema tu 50-50 bwana inabomoa sana. Hiyo ni moja kati ya hoja ambayo tulikuwa tunaijadili Petro, tuko nje ya muda sana sana sana.
kuna
Tuko tugia wanakuja kututoa.
nimalizie kidogo kidogo tu.
Amenogewa.
Kuna msanii anaitwa Disaster Vina, nilikuwa naitafuta nyimbo yake. Kuna moja nyimbo zake ameimba, anasema amezungumzia upande wa mwanamke na upande wa mwanaume kwa kina, lakini mwishoni anamalizia kwa kusema kwamba mwanamke ili wewe kuwa bora, hauwezi kuwa bora kwa kumfanya mwanaume ashuke chini, of which 50-50 saizi wengi wanasema yani imebebwa na dhana hiyo.
Na maana ya 50-50 sisi hatutaki kumshusha mwanaume kwa chini.
Lakini namna
Hiyo sio maana ya 50-50.
Labda sasa waloharibu hawa mashangazi walokuja.
ambavyo mnaendesha activity yenu ndo iko
50-50 maana yake mimi niwe na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho wewe una uwezo wa kufanya.
sasa hiyo haiwezekani.
Si ngoja nikwambie Petro,
Hiyo haiwezekani.
Fanya.
tumeona wajane wengi sana wanateseka, wanahangaika kwa sababu tunafahamu baba ndo nguzo ya familia, si ndio? Baba ni nguzo ya familia, watu wote tunafahamu na watu wote tumelelewa tukiamini hicho kitu. Ikitokea baba ndo hivyo amedondoka, unakuta wamama wengi walikuwa wanashindwa kuwa raise watoto in a good way kwa sababu wanaamini baba angekuwepo angewa raise vizuri zaidi. Lakini kwa sababu tunajitahidi ku raise watu kwenye hii 50-50. Kwa hiyo hata baba akiwa hayupo, mtoto bado ataelewa kwenye njia iliyonyooka, mtoto bado ataelewa.
Kwani 50-50 lazima umwangalie mwanaume? Yaani hiyo
Yaani
Mimi nafikiri
50-50 kwani lazima umweke mwanaume kwenye mizani?
no, hatuweki kwenye mizani, lakini lengo kubwa la 50-50 ni kwamba mimi niwe na uwezo wa kufanya kitu ambacho Petro anakifanya, Petro hawezi kufanya mimi ninachokifanya.
Yaani 50-50 umeona? 50-50 hapo ndo mnachoharibu sasa. 50-50 usiangalie na yule anafanya nini.
kitu gani hasa ambacho
50-50 kila mtu atimize wajibu wake katika eneo lake, nawe bingwa.
Juma na wewe kuna kitu kizuri hapa mlikiongea mwanzoni wakati tuko kwenye wino uliopita ukapitiwa. Viungo alivyonavyo mwanamke vya ndani ikiwemo figo, moyo, sijui nini, vinafaa kupandikizwa kwa mwanaume? Nikakujibu inawezekana vikawa vinafaa kwa 100%. Kwa sababu inawezekana kuna viungo vidogo tu ndo ambavyo tunatofautiana, lakini in all
kama mliumbwa kama ubavu wa Adamu ndo ulimtoa mwanamke?
Ambavyo vya ndani havifanyi kazi, vinafanya kazi ni hivi vya nje.
Kwani vya nje.
tunaweza tukawa tuko sawa. Vya nje vinafanya kazi kwa sababu vinasukumwa na vya ndani.
No. Haiwezekani. Vya nje haiwezekani.
Mimi nafikiri katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi inahitaji kubalance katika mfumo wa kimaisha, kwa sababu hivi kwa mfano mwanamke mume wake kafa,
Exactly.
Juma, balance haitafutwi, yani balance
yeye ndo alikuwa alisomea udaktari akashindwa kuifanya ile kazi kwa sababu kaolewa. Mwisho wa siku mzee kadondoka, si atakuja kujutia kwa nini aliacha kazi yake ya udaktari.
sasa balance haitafutwi kwa kuwa mimi nabeba zege, sio lazima mwanamke abebe zege ili ndo tuwe sawa. Balance inayotakiwa kutafutwa sio kwa mwanamke kuangalia mwanaume anafanya nini na yeye afanye.
Ngwea, marehemu Ngwea, rest in peace wherever you are, aliandikaga huu mstari akasema hivi: najua nyinyi mna nguvu zaidi ya sisi, mwanaume kwa dem ni kama mfupa kwa fisi.
Balance ina haukuelewa huo mstari.
Umeona?
Sina nia ya kubadili maadili, sio nachopinga nyie kushikwa
Huo mstari haukuelewa.
Amezungumza.
masikio. That's it.
Yeah.
Haukuelewa ule mstari alikuwa anamaanisha, yani unajua nguvu, power ambayo alikuwa nayo mwanamke ni power ya ndani, sio power ya nje.
So,
Hadi ya nje tunayo.
Umeona?
kuna wengine wabeba zege,
Ya nje uongo.
Wapo sasa hivi tuna wanawake wajenzi.
lakini sio lile, sio zege kama mwanaume.
Daraja hili hapa, daraja hili hapa la Tanzanite hili.
Ya nje uongo.
Tanzanite hapa. Kulikuwa na wakandarasi wanawake wanaosimamia lile daraja.
Hapa ndani tu kwenye kuhamisha seti utakuta watu wanaitwa Alexi, Nyoni
Alexi, Jumatatu nani amehamisha
Hasa hapo ndo tunakuja bado mwanamke.
kwenye
seti hapa? Ngoja.
Umesikia? Hapo bado tunakuja katika ile mwanamke dhaifu.
Alexi nani amehamisha seti Jumatatu?
Yaani hapo bado tunarudi katika ile nani hoja kwamba mwanamke bado hawezi kuwa kama
Mimi ndo nimehamisha.